Mzima, maybe wewe uko penye uko. Mimi niko mzima kabisa. Alafu hey, udaku ilikuwa inaniua. Uliona kwa penye nani alipelekwa mari? Destiny. Hey, nakwambia baba, nakwambia wewe huyo kijana amejituma. Anakwambia aliletwa kama hata Charlene Ruto then kaanza letwa hivyo jamani. Yaani ile boma iliingia na wewe. Mimi ilitisha, yani alitisha wengi kwanza he. Wacha. Na kama zile hizo ng'ombe zote, ng'ombe zenyewe zimenona, hasa ati ni ng'ombe yenye unasema ati ng'ombe yenyewe ni ng'ombe. Unapelekwa next week. Hakiseri wewe, mimi nakaanga tu hivi nasema. Sasa sijui kama kuku itaifika kwa hiyo boma. Lakini kama unapelekwa next week pia ni sawa, utatualika at least hata akuje aone. Maybe akili itafungukia hapo. Seti ni kuomba, nimeomba. Ai, nimeomba 10 years kwa ndoa, naomba yawa, naomba na nini? Hakuna hapa cha kuomba. Acha tutakuja naye at least aone. Ukichukua mtoto wa mtu kuna kitu nafaa upeleke mahali. Haya, nisaidie kuomba dada yangu Owada. Huyu niweke tu kwa huyu hata si maombi sijui ya kufunga na nini. Huyu nataka maombi nakaa aje. Lakini sawa, heri wewe Mungu anakufungulia njia, bwana wako anapanua akili. Amepanua tumbo yote, amepanua mdomo ya kuingiza ndani chakula. Amepanua. Hizo na kenye anaweza panua kwa hii maisha. Kuna kitu ingine. Tumbo ya chakula. We wacha wako apanua akili na Mungu aendelee kumpanua akili ajue anafaa kufanya maendeleo. Hata nikau wangu maombi zake zilikuwa restricted huko mbinguni. Juu saa mtu unaombanga mwenyewe pia anajifanya anaomba, sasa sijui anaombanga nini. Anyway, ni sawa ukipelekwa mahali, mimi nakutakia all the best, nitakuja kuona. Sasa acha niendenge kuombanga Mungu nione kama kuku itapelekwa soon. Hata kama ni pusi at least kule panya pale ushago. Sawa sawa, ulale poa. Haya. Macho mbaya na nini? Macho mbaya na nini mbona unaangalia hivi? Ah, si nimeongea ukweli, ushaipeleka mahari kwetu. All you think about ni chakula, unakulanga tu kukula. Panua tumbo mbele.
Ngoja panua.
Unajua unafaa unipelekee mahari, unajua kitu kama hiyo. Unajua 10 years in relationship bado tunaombanga. Tunaombanga nini?
Umejua wazazi wako ndio wanafuata walete mahari kwetu. In fact, mimi nimewasaidia. Mimi nimekutoa kwenyu, nimekuleta kwetu. In fact, nimekuleta kwangu.
Umenisaidia na nini? Ni hasara unanipeleka. Unanipeleka hasara.
Mimi na wewe napeleka mwenzake hasara?
Sasa ona.
Okay, saa hii ungekuwa kwenyu, ungepatia wazazi wenu.
Mwanaume wenzako sasa kwenye unatafuta pesa huko hapo nakula lunch. Hakuna mwanaume mwenye amekomaa akili ya kula lunch, anatafutia familia huko hapo nakula lunch.
Familia yenu, in fact wazazi wenu wafano walipe. In fact nitaenda ni washtaki juu mimi nimetoa mzigo kwenyu, wewe ulikuwa mzigo kwenyu, juu hakuna kitu yote ulikuwa unasaidia nao kwenyu, ndio maana ukakuja kwangu, sasa hivi nakulisha, alafu unaanza kusema nimepanua akili.
Wanakula.
Wao unafaa tuletee mahari kwa wazazi wangu.
Si kulaumu, najilaumu. Najilaumu. Wenzangu wakipoa wanaume wenye wako na akili, nilikuwa kwa line, sijui nilikuwa akili ilikuwa wapi, wengine wakipoa wanaume. Mimi sijui nilikuwa wapi, rika zangu wakipoa wanaume muangalie.
Wewe tutakosana. Na
Kwenda huko.
hii ndoa itaenda vibaya. Hii ndoa itaenda vibaya.
Hata iende juu hata utalipa mahari kwetu.
Hii ndoa itaenda vibaya. Hii ndoa itaenda vibaya. Sina amani, siwezi kula na peace. Hii ndoa itaenda vibaya.